Yani jambo la kwanza katika situation hiyo, Mungu alishughulika na namna watu wanavyosikia. Na hili ndio lilikuwa neno la kwanza kutoka kwenye kinywa cha nabii. Alisema nini? Biblia inasema Elisha nabii akasema, lisikieni neno la Bwana. Sasa naomba sema pamoja na mimi. Rudia tena, lisikieni neno la Bwana. Sasa nisikilize watumishi wa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo Elisha alipojiliwa na neno la Bwana, alishughulika na tatizo la namna watu wanavyosikia. Kwa sababu hilo ndio lilikuwa tatizo la msingi. Kumbe uamsho unahusika kwanza na namna watu wanavyosikia. Uamsho unahusika kwanza na namna watu wanavyosikia. Tusiposhughulika na namna tunavyolisikia neno la Mungu, tutachelewa sana. Yesu alifanya nini alipokuja kwenye Agano Jipya? Alishughulika kwanza na namna watu wanavyosikia. Paulo mtume alipoinuliwa na Mungu alishughulika na nini? Alishughulika kwanza na namna watu wanavyosikia. Akasema wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wana mioyo ya kupokea lakini hawapokei. Laiti wangelikuwa na macho ya kuona wakaona, na masikio ya kusikia wakasikia, na mioyo ya kupokea wakapokea, mimi ningeliwaponya. Alishughulika na namna wanavyosikia. Sasa ninajibu swali la kwanza kwenye pointi ya kwanza. Kusikia kibiblia maana yake ni? Kusikia kibiblia kunahusika na mambo manne. Swali la kwanza, kusikia kibiblia maana yake nini? Si tuko shule jamani. Kwanza ni kukubali ujumbe wa kimungu. Mtu hajahesabika kama amesikia sauti ya Mungu mpaka amekubali. Na hii inahusika na akili. Akili yako lazima ielewe. Na ndio maana katika Isaya 1:19 inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Mema ya nchi. Kuna swala la kukubali na kutii, na inaanza na neno kama, ni conditional. Mkifanya sehemu yenu, mimi nitafanya sehemu yangu. Mkikubali na kutii, Mungu yuko tayari. Mungu akututendee hivyo na kuzidi. Lakini jambo la pili ni ile hali ya kupokea ujumbe wa kimungu, kwa sababu mtu anaweza akakubali lakini asiupokee. Na ninapozungumza kulipokea ni ile hali ya kuliweka neno la Mungu kwenye moyo. Zaburi ya 119 mstari wa 11, Zaburi ya 119 mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Iko mioyo ambayo imekaa kama mapakacha. Neno linaingia linapitiliza, neno linaingia linapitiliza. Biblia inasema wakijifunza siku zote, lakini hawawezi kufikia ujuzi wa kweli. Ni watoto siku zote, ni wachanga siku zote, hawabadiliki katika maisha yao. Mungu anirehemu, Mungu akurehemu. Hivi ni halali kweli mtumishi wa Mungu una miaka mpaka 7 mpaka 9 mpaka 10 bado unahimizwa fungu la 10? Ni halali? Mtu una umri wa miaka 10, wengine mpaka mmekuwa viongozi wa idara, mpaka leo tunapozungumza juu ya uaminifu katika zaka, unatafuta maandiko na waalimu watakao kusaidia kuhalalisha uasi na kutokutii. Eti fungu la 10 ni la Agano la Kale. Umefundishwa na nani? Maandiko yanasema watajitafutia walimu makundi makundi, wenye masikio ya udadisi, wasiokubaliana na kweli, na Mungu amewaacha kwa hasira yake. Maana walipokataa kuwa na Mungu katika akili zao, aliwaacha wakapaka wakageuziana na mambo mengine ambayo mimi sitaki hata kuyataja hapo.
Mzima leo unafundishwa zaka. Haya yanaitwa mafundisho ya awali ya watoto kiroho. Mtu anawezaje kuwa mpaka kiongozi bado swala la zaka, yani eti akipokea mshahara amepata, unajua ni utoto tu. Umepata milioni 1 mshahara wako. Milioni 1 fungu lake la 10 shilingi ngapi? Sasa ulikuwa unaishi kwa 300,000 mjini na umepanga, na Mungu amekuinua mpaka umefika milioni 1. Wakati ukiwa unapata 300,000, fungu lako la 10 lilikuwa shilingi ngapi? 30,000. Leo milioni 1 ukipata, yani kuna mtu mpaka wakati anataka kutoa zaka anatafuta na Panadol. Moyo unaenda mbio mpaka kichwa kinauma, jasho jembamba linamtoka na handkerchief. Laki. Yani laki na hii Mungu sio fair. Yani laki unabeba yote laki. Hata change urudishi laki. Unajua mfano wake ni nini? Ni kama una watoto nyumbani, umetoka safari, umempa zawadi ya ndizi. Unamwambia nigaie basi kidogo. Chitaki. Ala. We mimi nimetoka tangu mjini huko nimekubebea ndizi nimekuletea. Nimegee kidogo tu kipande kidogo. Yangu. Si ni utoto? Si ni utoto uwe? Sasa unapokuwa mtu mzima, Mungu amekupa hewa yake bure. Hajaweka mita ili awe anahesabu bili. Angetaka sangeweka. Tunalipia upepo. Si tunakanyaga bure. Amekupa masikio, amekupa macho, amekupa miguu, amekupa akili, amekupa ufahamu, amekupa familia, amekupa maisha, amekupa, yani ametoa kuliko kawaida. Na anafanya hivi kwa kukupima utii tu. Kwani baba unapomletea mtoto ukampa ndizi ukamwambia kata kipande, unakuwa unataka kile kipande ule ili ushibe. Unakuwa una njaa. Si unapima utii tu. Si unapima utii tu. Na ule utii unajenga, una sementi mahusiano. Unapomwona mtoto mpaka analia, alafu anaenda kukusema mama, baba anataka kunyang'anya ndizi yangu. Ni hivi baba unajisikia unasema katoto kana roho mbaya, katoto kangu, lakini si nifanyeje nibadilishe huu moyo? Hii tabia mbaya sana hii. Baba utakubali huyu mtoto aendelee na moyo kama huu? Kuna namna utafanya ili abadilike. Si kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kweli bado tuna changamoto ya kutii neno la Mungu? Hii ni changamoto kubwa sana. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, ndugu yangu, pona basi. Wewe unayeambiwa pona basi, unaambia tupone wote, sio mimi tu. Unakuja kuniambia mimi nipone, wewe kwani vipi hapa? Amen. Nimesema Zaburi 119 mstari wa 11. Namba 3, kuchelewa kuutendea kazi ujumbe ni tatizo. Na tushughulika na namna tunavyosikia. Kuchelewa, utii wa kuchelewa ni sawasawa na uasi. Kuchelewa kulitendea kazi sauti ya Mungu ni tatizo. Yakobo 4 mstari wa 7 inasema hivi: yeye ajuaye kutenda mema asiatende, kwake huyo ni nini? Dhambi. Namba 4 ni utii mtimilifu. Sema utii mtimilifu. Kuna kitu kinaitwa utii mtimilifu, ndicho ambacho Mungu anakitaka. Tunataka kumuona Mungu katika maisha yetu na tuwe na tujifunze utii mtimilifu. Imeandikwa katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 6. Na inahusisha na vita katika tunapozungumza juu ya utii mtimilifu.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila sauti, au kwa lugha nyingine kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi mangapi? Yote, kutii kwenu kutakapotimia. Ndio condition. Hivyo vyote vinawezekana kama utii kwetu kumekamilika. Kwa hiyo unaona nabii anasema liko tatizo katika namna mnavyosikia. Hilo jambo libadilishe. Tatizo liko katika Mungu, tatizo liko katika nyinyi wenyewe. Lakini swala la pili linasema hali halisi ya watu ilikuwaje wakati huo walipojiliwa na neno la Mungu. Hali halisi ilikuwaje? Nimeieleza kwa kifupi. Na ndio maana unasikia lile neno linasema Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingeliwezekana? Akamwambia, angalia, wewe utakula, utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Hapa kuna vitu vitatu nataka nivibainishe ninapojibu swali hili, hali ilikuwaje? Jambo la kwanza, kulikuwa na njaa kali kiasi kwamba akiba zao zilikuwa zimemalizika zote. Na ukumbuke wanapitia magumu haya kwa sababu ya kumwacha Mungu. Na Mungu alisema maneno haya katika Mambo ya Walawi 19. Aliwaambia mapema, aliwaambia mkiniacha yatawapata mambo magumu. Hamtakuwa na uwezo wa kusimama mbele ya adui zenu. Mtakuwa na hofu, mkizungukwa na hofu pande zote. Hamtakuwa na uwezo. Hata kwenye Torati imeandikwa hivi. Mtakuwa mnaogopa hata kivuli chenu wenyewe. Katika vita vyenu mtakuwa mnapigwa tu. Mtapata magonjwa yasiyokuwa ya kawaida katikati yenu. Magonjwa ya ajabu ajabu. Mabaya yatawazunguka. Mimi nikwambieni, moja ya jambo linaloniumiza moyo wangu sasa hivi ni roho ya magonjwa kanisani. I want to declare interest. Kama kuna jambo linaniumiza mimi ni roho ya magonjwa yaliyoko kanisani. You can take it as just an ordinary thing, lakini sio kawaida. Kusanyiko lolote la watu wa Mungu, sema tu wanaoteseka na magonjwa, utashangaa nusu ya kanisa au robo tatu. Kanisa linaumwa nusu au robo tatu. Mapresha, makisukari, pumu, mpaka vifafa viko kanisani, mpaka mapepo. Wapendwa wanapigwa na mapepo. Hali si shwari, na tunapoteza wapendwa. Inaumiza sana, inaumiza sana. Ni lazima tuwe na majibu ya mateso haya tulionayo. Ukisoma Agano la Kale, neno la Mungu linasema, alisema sitaweka magonjwa ya Misri katikati yenu. Hatusemi kwamba hatuwezi kuumwa. We are humans na tuko duniani, lakini kuna kuonewa na magonjwa. Kuumwa ni jambo moja na kuonewa ni jambo lingine. Kuna kuonewa. Kuna kuonewa. Yako maroho ya uonevu kabisa nyumbani mwa Mungu, ya uonevu. Siku moja Zanzibar, baba niliwahi kupata neema ya kushughulika na roho ya allergy. Nilitangaza tu vita na allergy za aina zote. Allergy nayo ni aina fulani hivi ya mateso yaliyoko katika nyumba ya Mungu. Watu wengine wanakula nyama, wewe unaambiwa hivi ukila nyama itakudhuru.
Watu wengine wanakunywa maziwa, wewe unaambiwa hivi ukinywa maziwa yatakudhuru. Sasa nchi yenyewe inaitwa ya maziwa na asali, alafu naniletea mimi biashara ya maziwa. Usile vyakula vilivyoungwa. Sasa mimi nikule chukuchuku. Nakula chukuchuku. Masharti yamekuwa masharti. Mimi nikasema hivi, sikilizeni watu wa Mungu, twendeni mbele za Mungu, tumtafute Mungu, tufute hii kitu. Na Mungu akafanya. Kama kuna allergy moja ilinishangaza ni allergy ya hela. Alafu unajua ukitaka kujua ni roho ya mateso, mimi ni Mkuria. Mimi napenda nyama, acheni masiara. Sasa eti Mkuria ana allergy ya nyama. Hii si roho ya uonevu? Au Masai ana allergy ya nyama. Ale nini sasa? Ana allergy ya maziwa. Akinywa maziwa anababuka, mwili mzima unavimba. Hii ni roho ya uonevu. Sasa nikakutana na Mchaga ana allergy ya hela. Kama sio uonevu ni nini? Sababu Mchaga na hela ni kama samaki ndani ya maji. Wakati nashughulikia mateso yaliyoko kwenye maisha ya watu, alikuja kaka Mchaga anasema hivi, mimi hela zangu siwezi kuzihesabu mwenyewe. Yuko kanisani, ameokoka, anampenda Mungu, lakini pesa yake hawezi kuhesabu mwenyewe. Anasema hivi, nikianza kuhesabu pesa kuna kitu kinatokea, nitapiga chafya mpaka damu. Kwa hiyo pesa yangu nampa mtu mwingine, nihesabie hizo ziko shilingi ngapi? Nikasema huo ni uonevu, hela yako anakuhesabiaje mtu mwingine? Utawaamini wangapi? Tulipiga hiyo roho mmoja baada ya nyingine, na zilikuwa zinachomoka hizo roho, ziliondoka. Kama kuna kitu kilinuma Baba Mpunga, kulikuwa na dada mmoja ni hotelia na ni mpishi, ana allergy ya moto. Sasa utaolewa na nani baba? Sisi Wabantu utaenda jikoni mama, haina biashara eti zamu ya mwanaume. Tutachelewa huko, bado hatujafika. Anaenda jikoni mwanamke, tusileteane mambo mengine mageni hapa. Huko tutafika pole pole. Olete mimi na hali ya moto kwa kweli siwezi kupika, itakuwa ngumu sana hiyo nyumba. Sema amen. Sasa kamkuta dada mzuri kabisa, lakini ana allergy ya moto. Anafanya kazi hotelini, anaacha kazi kwa sababu ana tatizo la moto. Anasema mimi siwezi kukaa karibu na moto. Nikikaa karibu na moto kinachotokea kwenye mwili wangu ni kitu kigumu. Nikamuuliza, wewe binti, hii kazi ya kupika ni kazi ya umejifunzia tu kazini au ni profession yako? Akasema mimi ni hotelia by profession. Kwa narudi mtaani kuhangaika na maisha kwa sababu nina tatizo la hali ya moto. Sema hii ni roho ya uonevu binti yangu, na kurudisha kazini. Uko tayari? Sema narudi. Tukaipiga akarudi kazini. Sasa kuna maroho ya maonevu mangapi yaliyoko ndani ya nyumba ya Mungu? Tuulizane, yako maroho mangapi ya uonevu? Unaonewa na nini mtu wa Mungu? Unateswa na roho gani? Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Ninaamini Mungu analituma neno hili asubuhi ya leo kwa sababu ana majibu. Nasema ana majibu. Nasema ana majibu. Nilikuwa na kaka mmoja askari wa jeshi la wananchi, nimepiga allergy zote nimezimaliza kanisani. Yeye alikuwa anaendelea na vidonge vyake na hela hela zake, akawa anapiga mahesabu, ngoja nimalize kwanza dozi alafu ndo nitaombewa. Sasa yeye alikuwa na shida, hawezi kula maharage kabisa. Sasa siku moja ananiambia, mchungaji, mimi unajua wakati ule unakuwa unaombea watu, mimi nilibaki. Nikamwambia, ulibakije? Akajieleza pale. Lakini neema ya Mungu ilikuwepo. Akafunguliwa. Ninaamini leo ni siku yako ya kufunguliwa. Wangapi wanasema mimi leo ni siku yangu? Kwa hiyo unaona ile hali halisi, kulikuwa na njaa kali. Umeelewa? Na kulikuwa na aina nyingi za mateso. Na haya mateso yalifungua mlango wa magonjwa na mapito yasiyo na majibu, sababu Mungu alikuwa mbali nao. Roho ya uonevu, iko roho ya kuonea watoto wa Mungu, inatesa watoto wa Mungu. Iko roho lazima ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Walikula akiba zao zote, wakabaki hawana kitu. Kaanza kula mpaka vitu visivyolika, kula mpaka watoto wao. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni muda ambao Mungu alikuwa amesema jambo hilo litatimia. Na hapo tunazungumza ugumu wa lile neno, kwa sababu alisema hivi, kesho majira kama haya kipimo kizuri cha unga mzuri kitakuwa kinauzwa kwa bei karibu na bure kesho. Ndio maana yule dogo akasema hiyo kitu haipo, hiyo ngoma haiwezekani. Kwa sababu alikuwa anatafsiri kibinadamu, ili tuweze kupata chakula tunahitaji mvua inyeshe, ardhi ilowe, tunahitaji twende tukalime, tunahitaji kupanda, tunahitaji kupalilia, tunahitaji kukuza, tunahitaji kuvuna, ndipo tupate chakula. Huyu mtu anasema kesho, alafu tumezungukwa na majeshi pande zote, hii kitu haipo. Unaona jinsi akili ya kibinadamu ambavyo inaenda inagota, na tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kumwamini Mungu, akili zetu zinaenda zinafanya nini? Zinagota. Tunatafakari kwa kutumia akili na kufikiri kwamba Mungu anaweza kukaa kwenye boksi la akili zetu akaishia hapo. Mungu ni mkuu kuliko maarifa yote tulionayo na akili zote tulizonazo. Na ndio maana watu wenye akili nyingi ni ngumu sana kushuhudia miujiza katika maisha yao. Moja ya changamoto ya watu wenye akili nyingi ni kwa sababu wanafikiri kwa sababu wana akili nyingi, kwa hiyo zile akili zinaweza kutosha uwezo wa Mungu ukakaa kwenye akili zao. Ndio maana Mungu anaweza akatumia watu ambao wala hawana akili nyingi kwa sababu they have nothing to lose. Wale maakili walisema hivi, tukikaa hapa tunakufa, tukirudi mjini tunakufa, tukienda kule tutakufa. Lakini unajuaje labda Mungu anaweza akaturehemu, tutafia mbele. They have nothing to lose. Lakini watu wenye akili nyingi they calculate too much. Unasema hiyo kansa inaondoka. Kwanza unaelewa kansa inavyoingia mwilini. Unajua kansa yenyewe hivi sayansi inaonyesha. We utahangaika na sayansi, yeye ambaye hajui hivyo anasema bwana mimi niko tayari niponye. Anachukua uponyaji anaondoka. We bado unahangaika na sayansi, mitochondria, sijui vitu gani. Shauri. Ndio maana Biblia inasema epokeeni imani kama watoto wadogo. Mtoto mdogo yani akili yake inapokea tu. Yani ndio maana hata mtoto ukimchokoza anasema ndakusemea kwa babangu. Ukitoka hapo nje ulikuwa unafikiri kwamba ni kajamaa kadogo, baba baba, kuna mtu ananichokoza. Sema nani anakuchokoza? Unatoka kwenda kushughulika naye. Unakuta mwanaume amesimama na karibia mbinguni. Unabakia tu shikamoo mzee. Uko unaulizia njia. Lakini katoto kwani kanaelewa kuna mtu mrefu kuliko baba yake? Yeye anajua baba yangu ana nguvu zote, anaweza yote. Nitakushtaki kwa baba yangu. Mtu anayempa ugali nyumbani tena anajua tena anashindwa na mtu mwingine. Imani kama ya mtoto mdogo. Ndipo tunavyotakiwa kumwamini Mungu ya kwamba ana majibu ya mapito na mateso na hali zetu. Anaweza kututoa kwenye mateso yetu. Anaweza. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Nasema anatosha. Mungu wetu anatosha. Imani yako iinuke. Ufike mahali pa kusema kama yule mtu aliyesema pale, wale wakoma walisema sisi hatufi, hata kama kuna majeshi hatufi, hata kama yana nguvu hatufi, hata kama yanatuzidi hatufi, hata kama hatuna uwezo hatufi, hata kama hatuna silaha za kupiga nao sisi hatufi. Na tutaenda kula huko huko. Tutakulaje? Mimi sijui. Walikula hawakula? Walipona hawakupona? Sasa unabisha nini? Swali la tatu, kwa nini tunaweza kuliamini neno la Mungu hata wakati neno hilo ni gumu kutekelezeka? Ni kwa sababu nabii wa Bwana Alimtambulisha Mungu kwa jina lake lile la kimaagano. Anasema Bwana asema. Unajua neno Bwana ni covenant name of God. Hilo neno Bwana BWANA kwa herufi kubwa ni covenant name of God. Ni lile neno, ni lile jina la Mungu la kimaagano. Na hilo jina lilikuwa lina maana nne kubwa. Naomba nikutajie. Ya kwanza, anajua yote. Hakuna asiyolijua. Wanatheolojia wanasema mnahitaji mama ile omni nini? Omniscient. Sifa yake ya pili, yuko kila mahali. Wataalamu wanamuita nani? Omnipresent. Hakuna mahali ambapo hayupo. Sifa yake ya tatu anaitwa nini? Ni wa milele. Maana ni eternal. Alikuwepo kabla vitu vyote na ataendelea kuwako baada ya vitu vyote. Sifa yake ya nne ni nini? Anaweza, all powerful. Kwa hiyo huyu anayesema na sisi ana nguvu zote, ni wa milele, yuko kila mahali na anajua yote. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko chochote. Hebu nikufundishe msamiati huu. Sema mimi sikufiki. Andika tu. Nakupa misamiati mipya. Sema mimi sikufiki. Au tuseme kwa lugha nyingine, sema I am unkufable. Labda tuongee kwa lugha nyingine, sema I am unlogable. Hivi Ibilisi atanifanya nini? Atanifanya nini? Jipi ambalo anaweza kulifanya mpaka wewe mwana wa Mungu useme amekuja na mbinu ipya. Ipi? Ana jipya gani? Ibilisi ana jipya gani chini ya jua mpaka sisi wana wa Mungu tumsujudie shetani? Ana jipya gani? Ni njaa? Ni kukosa mavazi? Ni kukosa mchumba? Ni kucheleweshwa kwa mshahara? Ni jambo gani linalokutenga na upendo wa Mungu Baba? Kitu gani Ibilisi anakufanya nini? Binti wa Yesu, wewe Ibilisi atakufanya nini? Mimi ndio maana binti akibakwa mimi simuelewi. Mimi sikuelewi kabisa. Baba alinikamata akanishinda. Anakushindaje nguvu? Anakushindaje nguvu? Mtoto wa Mungu, Ibilisi anakushindaje nguvu? Unajua mwanaume ukimgusa na nguvu za Mungu hivi anabaki kucheka cheka. Ndivyo tulikuwa tumaanisha. Atakufanya nini? Kadude kenyewe nako kaliingia kadogo hata kwenye box ya kaenei. Unamgusa tu kwa kawaida sana. Umepakwa mwana wa Mungu. Ibilisi atakufanya nini? Atakufanya nini? Ibilisi akufanye nini? Hebu sema pamoja nami. Hivi wewe shetani utanifanya nini mimi? Utanifanya nini? Unajua tunakosa watumishi wa Mungu wenye jeuri ya Roho Mtakatifu. Tunawakosa hao. Tuna watu ambao akiona njaa, akilala njaa siku moja, unalia nini? Yuko mwanaume anavaa singa, anakula asali, anakula nzige miaka karibia 30. Yuko porini, hana nyumba ya kulala, hana kitu. Anatokea mjini, hana mchungaji, hana shemasi, hana kiongozi wa kwaya, hana spika, ana sauti yake tu. Watu wanafunga maduka, wanakwenda mtoni. Yesu anauliza, mlikwenda kufanya nini? Mlikwenda kufuata unyasi unatikisika. Yuko mwanaume mmoja mwenye mafuta, mwenye Mungu, unahangaika na gauni, unahangaika na makeup, vitu vya kupita tu hivyo. Una kitu kilicho bora kuliko makeup. Una kitu kilicho bora kuliko hayo magauni. Una kitu kilicho bora kuliko wanaume wanaokusumbua. Mungu uliye naye na thamani kupita vyote hivyo. Ibilisi atakufanya nini? Aliyekwambia una sura mbaya nani?
Mtu mmoja akaniambia, Marwa, wewe sio mhubiri mzuri. Nikamwambia mhubiri mzuri anafananaje? Mhubiri mzuri bwana sauti yake inajaa kwenye maiki. Unajua wako watu kazi yao kuvunja wenzao moyo tu. Mhubiri mzuri sauti yake inatakiwa kujaa kwenye maiki. Mhubiri gani wewe una sauti nyembamba kama ya kike? Mhubiri anataka sema hello, Bwana anasema. Nikamwambia basi kwa taarifa yako wewe huelewi sauti ya hatari ni ipi. Ukitaka kujua sauti ya hatari ni ipi, kaangalia radi inapopiga. Hatari ni ile nyembamba, ile nzito. Tulia dogo. Unatishwa nini kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndio baba yako? Na kwa taarifa yako, kwa Mungu hakuna mjukuu. Sisi wote ni watoto wa Mungu, tuna haki sawa. Anakutisha nini? Unatishiwa ajira? Wakati babangu ndiye ananipa, anakupa pumzi, unanitisha nini? Huyo anayekutishia kwa taarifa yako, unaweza ukachukua hata usingizi wake wa wiki nzima ukasema hivi sasa, kwa taarifa yako wewe si una mamlaka na mshahara wangu, una mamlaka na mambo mengine, mimi na mamlaka na usingizi wako, nachukua usingizi wako, yani hutauona siku 7, utanitafuta.